Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Ahlan wa sahla ayuha al-hadirun al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibuni katika kipindi cha Maal Qur'ani kwa mara nyingine, katika kuendelea kuitazama Qur'ani, yaliyomo ndani ya Qur'ani, nafasi ya Qur'ani, umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa niusie nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wafuatiliaji wa kipindi hiki cha Maal Quran, naamini kabisa mtakuwa mko salama salmin na mko tayari kusikiliza yaliyomo katika kipindi hiki cha leo. Na kwa hakika, kwa sababu kipindi chetu kinaitwa Maal Quran, maana yake pamoja na Qur'ani, tutaendelea kuiangaza Qur'ani, kuitazama Qur'ani, Maal Qur'ani, pamoja na Qur'ani. Kwa maana pamoja na Qur'ani ndiyo kuna amani, pamoja na Qur'ani ndiyo kuna salama, pamoja na Qur'ani ndiyo kuna utulivu, pamoja na Qur'ani ndiyo kuna kila kitu ambacho tunachoweza kukipata hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukizungumzia aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rrajim, waman adlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ni nani ambaye aliyejidhulumu zaidi, aliyedhalimu zaidi, aliyembaya zaidi kuliko yule ambaye aliyekumbushwa kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha akayapuuza? Hakika sisi tutakuwa ni wenye kuwatesa ama kuwaadhibu waovu. Wanachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wakasema makusudio ya kupuuza hapa ni kupuuza kuisoma Qur'ani, ni kupuuza kuisoma Qur'ani, kuijua Qur'ani, kuifahamu Qur'ani. Hili ndio ambalo limekusudiwa na Allah katika aya hii. Ndugu zangu katika imani, kwa nini Allah anasema ni nani ambaye alijidhulumu zaidi kuliko yule ambaye aloipuuza, alokumbushwa kwa maneno ya Allah kisha akapuuza? Manake amepuuza kuisoma Qur'ani, akaitupilia mbali Qur'ani, akaiweka nyuma mgongo wake Qur'ani. Huyu atakuwa amejidhulumu zaidi, kwa sababu Qur'ani ndiyo muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake katika ulimwengu huu. Maana yake ni nini? Qur'ani ndiyo msingi wa maisha yaliyo bora kwa mwanadamu. Qur'ani ndiyo msingi wa maisha mazuri yenye amani na utulivu duniani na kesho akhera. Ama bila Qur'ani basi hakuna ambalo litakalokuwa linakwenda vizuri katika maisha yetu. Maana yake ni nini? Tunawaomba Waislamu waisome Qur'ani, waijue Qur'ani, waifahamu Qur'ani, sio kuisoma tu peke yake, bali na kuifahamu maana yake na kuishi kwa mujibu wa Qur'ani, kwa sababu kwa kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ndiyo kuna mafanikio na ndiyo kuna maisha mazuri na ndiyo kuna maisha bora, kuna maisha ambayo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia kunako tabia za mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala namna gani alivyomuumba mwanadamu, na mwanadamu huyu Allah amemwekea vijitabia gani katika mwili wake. Na kwa tabia hizi tukaonyesha kwamba tiba yake ni Qur'an. Tiba yake ni Qur'an. Maana yake kama sio Qur'ani, basi bado mwanadamu atabaki ya kuwa ni kiumbe kinachosumbua katika dunia, ni kiumbe ambacho ni hatari wakati mwingine zaidi ya mnyama. Na ndio maana tunaendelea na tutaendelea kuwasisitiza Waislamu kuisoma Qur'ani, kuisoma Qur'ani. Waislamu tukubali kukaa chini kuisoma Qur'ani. Qur'ani ndiyo katiba ya Waislamu. Qur'ani ndiyo mwongozo wa Waislamu. Qur'ani ndiyo kila kitu kwa Waislamu, pamoja na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, taraktu fikum shay'ain, nimekuachieni kwenu mambo mawili, ma in tamassaktum bihima, mambo ambayo lau kama mtashikamana nayo, falan tadillu abada, hamtapotea milele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kitabu Allah, kwanza nimekuachieni kitabu cha Allah. Maana yake kama tutashikamana na Qur'ani, tutashikamana na kitabu cha Allah, tukaishi kama Allah anavyotutaka tuishi, basi hatutaweza kupotea. Falan tadillu abada, hamtapotea milele. Sio kupotea tu katika njia iliyonyooka, bali hata matatizo pia hayatatukuta, kwa sababu Qur'ani imezungumza kila jambo lenye faida na sisi. Qur'ani imezungumza kila jambo lenye madhara na sisi. Kwa hivyo lau kama tutaifuata Qur'ani namna inavyotuelekeza, wallahi tutaishi maisha mazuri na tutakuwa ni watu wenye tabia nzuri, tutakuwa ni kioo katika jamii. Kama Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa vipi ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Angalia Mtume alivyopendwa na jamii iliyomzunguka. Angalia Mtume alivyokubalika na jamii iliyomzunguka. Angalia maisha aloishi Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni maisha ambayo yalioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni maisha yalioridhiwa na jamii ambayo ilomzunguka, mpaka akaitwa as-sadiqu al-amini, msema kweli na mwaminifu. Yote haya ni kwa sababu aliishi, tabia yake ilikuwa ni Qur'ani, aliishi ndani ya Qur'ani, aliishi ndani ya maelekezo ya Qur'ani, aliishi kwa kuifuata Qur'ani ambayo ndiyo mwongozo wa maisha ya mwanadamu katika kila siku anayoishi, katika biashara zake, katika kazi yake, katika michezo yake, katika kila kitu chake, Qur'ani ni mwongozo wake. Kwa hivyo lau kama tutashikamana na Qur'ani vizuri, tukaishi na Qur'ani vizuri, kwa hakika tutakuwa ni watu waliowema. Mtume akasema, nimekuachieni mambo mawili. Jambo la kwanza ni Qur'ani, falan tadhillu abada, hamtapotea milele, hamtapata tabu milele, hamtapata dhiki milele, hamtapata shida milele, hamtopata lolote ambalo unalofikiri wewe baya, basi kwa kupitia Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha nalo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa sunnati, na sunna zangu mimi, mwenendo wangu mimi. Lau kama tutashikamana na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutashikamana na mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutashikamana na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika tutakuwa na maisha mazuri. Sio kuridhiwa tu na Allah, bali hata wanadamu pia wataridhia, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye anayependa mazuri, ni kiumbe ambaye anayependa huruma. Katika maisha ya Mtume ni maisha ambayo yamejaa huruma, yamejaa upendo, yamejaa furaha, yamejaa maelewano, yamejaa umoja, yamejaa mshikamano. Kwa hivyo lau kama tutaishi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi, wallahi tutakuwa na maisha bora na maisha yaliyo mazuri duniani na kesho akhera. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ndani ya Qur'ani, yaliyomo ndani ya Qur'ani. Lau kama tutashikamana na Qur'ani, basi tutakuwa na maisha yaliyo na furaha, tutaishi maisha yenye amani. Amani ya kweli ni ndani ya Qur'ani, ni katika kuifuata Qur'ani. Amani ya kweli ni katika kuifuata sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amani ya kweli ipo katika kuishi kama alivyoishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio kwenye amani ya kweli, na hapa ndio kwenye utulivu wa kweli, na hapa ndio kwenye raha zote katika Qur'ani. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, fahamuni jamani, kwa maneno ya Allah nyoyo zinatulizana, nyoyo zinatulizana. Kwa ndugu zangu katika imani, tulisoma tabia za mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Ma'arij, kwa haraka haraka, Allah anasema innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye pupa, mwenye tamaa. Wa idha massahu sharru jazua, na anapopatwa na mitihani basi yeye hukimbilia kukata tamaa. Wa idha massahu alkhairu manua, na anapopatwa na kheri basi huiziwia kheri ile. Tiba ya tabia hizi ni Qur'ani, imo ndani ya Qur'ani, imo ndani ya Sunna, kwa maana ya elimu ya dini ndiyo kuna tiba ya tabia hizi. Hebu twende tuangalie miongoni mwa masomo yaliyomo ndani ya elimu ya dini, yaliyomo ndani ya Qur'ani, ambayo ni tiba kwa hizi tabia ambazo alizoumbwa nazo mwanadamu. Katika masomo ya dini kuna kitu kinaitwa asabru. Somo hili maana yake ni uvumilivu. Somo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mja wake awe mvumilivu, awe mvumilivu, awe mvumilivu katika maisha yake yote ya kila siku, kwa sababu dunia hii tuliyomo, tunayoishi ndani yake, ni dunia ambayo imejaa mitihani, ni dunia ambayo imejaa misukosuko, ni dunia ambayo imejaa changamoto za kila aina na katika nyanja zote. Hivyo ili mwanadamu aweze kukabiliana na mazingira haya, aweze kukabiliana na mitihani hii ambayo imo ndani ya nyumba anayoishi, aweze kukabiliana na changamoto ambazo zinapatikana ndani ya nyumba anayoishi, ili aweze kukabiliana na misukosuko ambayo iliyomo ndani ya nyumba anayoishi, lazima awe na kitu, uvumilivu. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka somo katika sheria ya Uislamu, katika dini ya Uislamu, kukawa kuna somo ambalo linazungumzia faida za uvumilivu, linalomhamasisha mtu awe mvumilivu kwa kuangalia malipo anayoyapata, lakini pia ukaribu anaokuwa nao kwa Allah, lakini pia namna gani anavyoweza kusalimika, anavyoweza kuvuka mitihani ambayo inayomkuta katika nyumba anayoishi, namna gani anaweza akasalimika na misukosuko anayokutana nayo katika maisha yake ya kila siku, namna gani anaweza akavuka katika changamoto ambazo anazokutana nazo kila siku. Ndugu zangu katika imani, tumesema katika Uislamu kuna somo la uvumilivu ambalo linaitwa as-sabru. Wanasheria wa Kiislamu wamelitafsiri hili neno as-sabru, maana yake nini? Wakasema as-sabru huwa tahammulu al-adha washiddata ma'a adami al-jaz'i. Subra ni kuvumilia, huwa tahammulu al-adha ni kuvumilia maudhi, washiddata na shida, kuvumilia maudhi, kuvumilia tabu, kuvumilia shida, kuvumilia kero, kuvumilia changamoto zote ambazo unazoweza kukutana nazo ama anazoweza kukutana nazo mtu katika maisha yake. Wa tahammulul adha washidda, tena ma adamil jaz'i, pamoja na kutokata tamaa. Ndugu zangu katika imani, subra ni kuvumilia maudhi, ni kuvumilia mitihani, ni kuvumilia shida, ni kuvumilia tabu, changamoto ambazo zinatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku. Alafu akasema ma adamil jaz'i, pamoja na kutokata tamaa. Muislamu hapaswi kukata tamaa katika jambo ambalo analoliendea, maadamu jambo hilo liwe la kheri, Ni jambo ambalo analipenda Allah subhanahu wa ta'ala, analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi mwanadamu hapaswi kukata tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia asimame na jambo hilo, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala taufiki yake, huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi. Basi anatakiwa kuendelea na jambo hilo, anatakiwa kusimamia jambo hilo kwa namna yoyote itakavyokuwa, kwa sharti tu jambo hilo au analiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni wakasema wa talabul ajra minhu subhana, na kutafuta malipo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo subra, neno subra lina maana ya uvumilivu, uvumilivu katika mitihani, uvumilivu katika misukosuko, uvumilivu katika changamoto za kimaisha, uvumilivu katika maeneo mbalimbali ambayo ni mazingira yanayotuzunguka sisi katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa bado tunaangalia taarifu ya maana sabru. Nini maana ya subra? Twende mapumziko kidogo, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na somo la subra. Tunaendelea na somo la subra ambayo tumesema maana ya subra huwa tahammulul adha washiddata, ni kuvumilia maudhi, kuvumilia shida, kuvumilia tabu, kuvumilia dhiki, ma ajamil jaz'i, pamoja na kutokata tamaa, wa talabul ajra minhu subhana, na kutaka malipo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, subra ama uvumilivu ndiyo foundation au msingi wa ufaulu katika maisha yetu, maeneo yote, katika eneo la wasomi ama kutafuta ilmu kunahitaji uvumilivu. Katika maisha ya kazi kunahitaji uvumilivu. Katika maisha ya wanandoa kunahitaji uvumilivu. Katika maisha ya kila namna yanahitaji uvumilivu. Hivyo uvumilivu ndio msingi ambao utakotupeleka sisi katika kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, katika kupata maisha ambayo yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Imamu Ahmad ametuelezea nafasi ya subra na umuhimu wa subra, umuhimu wa uvumilivu. Lakini kabla ya kwenda kwa Imamu Ahmad, tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walanabluwannakum, wallahi tutakujaribuni. Ndugu yangu nisikilize vizuri, usioni mitihani inayokutokea kwamba imezuka tu, na mitihani iko ya aina mbalimbali, lakini ni ahadi ya Allah, ameshasema walanabluwannakum, wallahi tutakujaribuni, bishaiin, kwa chochote, min alkhawf, kutokana na uoga, tutakujaribuni kwa uoga, tutakujaribuni kwa kupeni hofu. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui, jambo la pili njaa, tutakujaribuni kwa kukupeni njaa, tutakujaribuni kwa kupeni mtihani wa njaa. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali, na kupungukiwa na mali. Kupungukiwa na mali. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi, na kupungukiwa na nafsi, kwa maana ya kufiwa. Wathamarat, kadhalika na matunda. Lakini Allah akasema wabashiri sabirin, wape habari njema watakaosubiri, watakaovumilia.
Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao pindi wanapofikwa na mtihani, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi sote ni wa Allah na sisi kwake ni wenye kurejea. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah. Allah ameahidi kutupa mitihani, Allah ameahidi kutujaribu. Kwa hivyo Allah anatujaribu kwa namna atakavyo. Allah anatujaribu kwa namna yote anayoitaka yeye. Allah anatujaribu kwa staili yoyote anayoitaka yeye. Lakini kutujaribu sio lengo lake tuharibikiwe. Hapana, lengo lake ni sisi tuweze kubaki na yeye tu katika maisha yetu ya kila siku. Sasa hebu tuangalie, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf. Tayari mtu unapatwa na woga, unapatwa na wasiwasi, unapatwa na hofu. Lakini utakapokuwa umefanya subra, haijalishi kwamba hofu imetokana na nini, haijalishi hofu imetokana na nini, wasiwasi hiyo imetokana na nini, kukosa amani, kukosa utulivu kumetokana na nini, bali unatakiwa usubiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja. Allah subhanahu wa ta'ala ataliondoa tatizo lililopo. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi waljui. Isifike mahala kutokana na hofu tulizonazo tukamshirikisha Allah. Kilichotakiwa hapa sio kwa maana kwamba tubakie tuna hofu kwamba sisi bana tubweteke, hapana, bali tutafute sababu ambazo zitakuwa ni za kisheria anazoziridhia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuondoa hili ambalo lilotufika. Kwa hiyo Allah anasema walanabluwannakum bishai'in minal khawfi walju'i. Ndugu zangu katika imani, Allah anazungumza njaa. Kwa hakika hapa kwenye njaa na hapa kwenye hofu wanadamu tunapoteza mwelekeo. Hapa kwenye hofu nimepelekea watu tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu tunamshirikisha Allah, tunafanya mabaya kwa kuhofia kuumwa, tunafanya mabaya kwa kuhofia kufa, mtu anamshirikisha Allah, anakwenda kupiga lamri, anakwenda kutibiwa katika njia ambazo si za kisheria, anaogeshwa madawa makaburini, anaogeshwa madawa njia panda, anavaa mahirizi, anavaa matalasimu, anafanya vitu vya ajabu ajabu, anakunywa damu, anatambuka damu, ama atachinjiwa ndege juu ya kichwa chake, damu zitirizike katika mwili wake. Anafanya kafara za ajabu ajabu ili tu anaogopa kufa, anaogopa. Hatusemi kwamba asiogope, lakini awe katika hali ya kusubiri, atafute tiba za kisheria, asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ameshasema wa iyamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakugusa kwa madhara, basi hakuna yeyote atakayeondoa madhara hayo isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo Muislamu hauna sababu ya kuhangaika. Utakapoenda kupiga lamri, ujue alokufanyia ubaya, halafu kaenda kuogeshwa dawa makaburini, ukaenda kuogeshwa dawa manjia panda, ukavikwa hirizi, ukavikwa matalasimu, ukafanya hivi, ukatambuka damu, ukanywa damu, ukaogeshwa damu, ukafanya hivi. Yote haya unaoyafanya unamshirikisha Mola wako, unamuudhi Mola wako, unamkera Mola wako. Fanya subra, halafu tafuta njia za kisheria namna gani utaondoa dhiki ulionayo katika hali ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumaanishi kwamba subira we ukae usitafute sababu za kuondokana na hofu ulionayo, za kuondokana na tatizo ulionalo. Hapana, lakini tafuta solution katika njia ambayo anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa ni sehemu ya mtihani. Hakuna mwanadamu au kiumbe yoyote anayetaka jambo liwe na likawa, huyo hayupo. Hivyo lile linalokufika wewe Allah amelikadiria likufike, na lile linalokukosa lilikuwa si la kukupata. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza. Kwa hiyo unapofikwa na jambo usifuate nafsi ilivyo. Nafsi inakuwa na wasiwasi, hapa mimi nitakufa, hapa nitafanya nini, hapa nitapatwa na hiki. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vumilia juu ya lile ambayo ilikupata, hofu ambayo ulionayo, Irejeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndio kila kitu. Allah ndio muumba wetu, na Allah ndiyo aliyetuweka duniani, na Allah ndio mmiliki wa kila jambo. Lau kama utajiacha katika hofu, lau kama utajiacha katika wasiwasi, wallahi dunia hii hutoishi kwa amani abadan abadia. Lazima uwe na kuicontrol nafsi yako, kuwa na somo la uvumilivu limejikita katika moyo wako, limejikita katika akili yako, limejikita katika masikio yako, kwa sababu kuna wakati mwingine ukatafuta mawazo hapa na pale, wengine wakakuzidishia pressure, wakakuzidishia matatizo. Leo kuna maradhi ya pressure, kuna maradhi ya nini. Haya yote yanatokana na wasiwasi. Wakati mwingine wasiwasi ingine inatokana na sheitani. Kwa hivyo ile hofu ambayo unayokuwa nayo wewe, jitibie kwa Qur'ani, kwa kufanya subra. Muombe Allah akupe subra, muombe Allah akupe uvumilivu juu ya mtihani ambao ulionao. Lakini ukasema unahangaika mashariki magharibi kutafuta tiba, tena tiba yenyewe sio kwa sheria, basi maana yake umeshindwa mtihani uliopewa na Allah. Ndio tafsiri yake. Na unaposhindwa mtihani maana yake umefeli, na kama umefeli wapi unakwenda wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Allah ameahidi kwanza atatupa mtihani wa hofu kwa sura yote, kutokana na sura yote, mradi tuwe na hofu, tuwe na wasiwasi, tuwe na pressure. Lakini huu mtihani, hili jambo kama tutafahamu limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutajua namna gani ya kuishi nalo, kwa sababu Allah ndio kila kitu. Allah ndiye mwenye kutaka jambo liwe na likawa, na sio kiumbe yoyote. Kisha Allah akasema waljui, na njaa. Angalia mambo mawili haya yanavyofuatana, hofu na njaa. Hofu ndio inayotupeleka kwa waganga washirikina hawa. Wengine tunahofia umaskini, ndio maana tunaua tena, tunaua mama zetu, wakati mwingine tunaua wake zetu, wengine wanawake wanaua waume zao, wanaua ndugu wa karibu, wanafanya kila wanaloliweza kwa sababu ya kuhofia tu. Wanauoga, wanahofia umaskini, wanahofia hiki, wanahofia, wanahofu katika nafsi zao. Hofu zinawapelekea kufanya mabaya mabaya yanayomkera Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tambua hofu ulionayo ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yeyote anayeweza akaondoa hofu hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jikite katika subra, jikite katika subra. Ndani ya somo ila subra likikukaa vizuri, hakuna maisha yatakayokuwa magumu kwako, kwa sababu subra itakufanya uwe na qanaa, uwe na kutosheka na kile ambacho anachokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, waljui, Allah anasema takupeni mtihani wa njaa. Njaa nayo ndio inatusababishia balaa katika dunia ya leo. Njaa sasa hivi, njaa watu zimehamia kichwani, zimetoka matumboni, njaa zimehamia kichwani. Kwa hiyo tuko tayari kufanya lolote ilmuradi matumbo yetu yashibe. Tuwe na subra, tuwe na subra ndugu zangu. Hii ni ahadi ya Allah. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Maal Qur'ani, pamoja na Qur'ani. Unaweza ukakosa subra kwa kutokuwa na subra. Mtu anataka kula anaiba, mtu anafikia mahala mpaka anaiba, anatapeli, anasema uongo, anafanya ghushi, anafanya kila analoliweza ili mradi aweze kushibisha tumbo lake, aweze kuiridhisha nafsi yake, aweze kuupa utulivu mwili wake kwa kufanya lolote ambalo yeye analiweza kwa sababu ya tumbo tu. Ndugu zangu, tusichupe mipaka ya Allah kwa sababu ya njaa zetu. Sifike mahala tukafanya dhulma, tukawaibia watu, tukawatapeli watu, tukawadhulumu watu kwa sababu tu ya njaa. Iko siku tutapata njaa zaidi ya hii ambayo tulionayo. Kwa hivyo Allah anasema takujaribuni kwa njaa. Hii njaa ndugu yangu, kama hatukuwa makini, tutajikuta tunafanya mazito na mabaya ambayo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu ya kushibisha matumbo. Ndugu zangu katika imani, hii njaa ambayo tulionayo lazima tuwe na subra, na subira yetu ni kulirudisha hili jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio ambaye anaweza akaliondoa ili katika maisha yetu ya kila siku. Lau kama tutaziacha akili zetu zifanye kazi, nafsi zetu zifanye kazi, tutajikuta tunatoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi ni Maal Quran. Tutaonana katika kipindi Kingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.